Ninawashukuru wananchi na wavuvi katika eneo hili la feri ambao nimeshiriki nao katika kufanya usafi. Ni matumaini yangu kwamba Watanzania wengi wataelewa umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yetu, kwa sababu ukweli ni aibu nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa na kipindupindu katika maeneo mbalimbali, wakati masuala mengine yangeweza kutatuliwa vizuri kwa kujituma tu sisi Watanzania katika kufanya kazi zetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kushiriki katika usafi, lakini niwapongeze sana majirani zangu wa hapa feri ambao nimeshiriki nao kikamilifu katika kufanya usafi katika eneo hili la feri. Lakini katika kushiriki usafi pia wamenieleza shida zao, shida wanazozipata katika masuala ya uvuvi. Ukweli shida zao ni za msingi, na katika kuzingatia swala la ujirani mwema, hizi shida zao nitazibeba na nina uhakika sitawaangusha. Lakini hii inadhihirisha pia kwamba ni kwa namna gani wananchi wa maisha ya chini wanavyoonewa na vikodi vya ajabu ajabu, kwa sababu katika swala tu la msingi, mvuvi mdogo kama huyu, mtumbwi wake na dhana zake wanazozitumia katika uvuvi ni za chini, hawana vifaa vizuri vya uvuvi, lakini analazimishwa masharti mengine ambayo yanatakiwa yawepo, ambayo kwa kweli ukiangalia kimsingi hayana maana sana. Lakini nimewaomba wavuvi hasa wadogo wadogo waunde umoja wao. Wanasema umoja ni nguvu, na wachague watu si kwa masilahi ya hao watu, bali wale watu wawe kwa ajili ya masilahi ya watu wanyonge. Nimechukua simu zao, nina uhakika tutaenda nao pamoja, na serikali ni kubwa na serikali inajali masilahi ya